Amma baad, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa saa tukufu, usiku mtukufu, sehemu takatifu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasailishie kulipa madeni yao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wa halali, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wa halali, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu atawafanyia sahali, na waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhulma na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Wenye kutoa Mwenyezi Mungu awape ikhlasi na kufuata, wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kufuata na kunufaika, na wenye kuchangia madarasa haya Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia zao. Amin, amin, amin. Tuko katika kuzungumzia mafundisho katika hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na itatubidi kwa sababu moja au nyingine, ili kupata faida katika darasa kama hini, twende mbele ya kiswa na turudi nyuma ya kiswa, lengo na madhumuni, ili tuelewe ni fundisho gani twalipata katika tukio kama hili. Tulielezea darasa iliyopita kwamba alhijra maana yake ni kugura Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka Maka kuja Madina. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakutoka Maka kama wenginevyo wanatoka miji yao kwenda miji mingine, la, bal ni zile challenges alikuwa akizipata katika kulingania watu, katika kueneza kheri, katika kusambaza mazuri, katika kueleza mambo matukufu, katika kukataza mambo mabaya. Na hii ndio mara nyingi imekuwa ndio sunnatullahi fil kaun. Wewe ukija na mazuri kwa watu, watu wa kwanza watakao kukupinga ni wale ambao kwamba wao ni wabaya, na wabaya kwa kuthamini mabaya yao hujitolea wazi wazi bila ya kujali, kwa sababu kuyalinda yale mabaya yao. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuelezea kwamba wale mabwenyenye wa kaumu Luti walioambia akhriju ala Lut min qaryatikum, watoweni hao watu wa Lut mjini mwenu. Jamaa wana mabaya gani? Innahum unasun yatatahharun, kwa sababu wao hawapendi maovu. Asipenda mabaya hutolewa, hubakishwa. Lakini kwa kuwa wana mabaya, wana mazuri, wale hawayataki haya mabaya yetu, watuharibia mipangilio yetu ya kusambaza mabaya. Safisha wao, maliza wao, ondosha wao, funga wao. Wabaya siku zote hawajali na huitarifu. Mbaya siku zote huitarifu kwa ule ubaya wake. Hufika wakati akatobokwa ile siri. Nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani, wala yahiqul makru sayyi illa bi ahli, siku zote vitimbi vibaya havimrudii ila mwenyewe. Wewe usiogope fulani unitimba, mwisho wa kuisha lazima zimrudie mwenyewe. Itakuja tu bayana, ye mwenyewe atangaze au watu wake watangazie, bwana yule alikuwa akimpinga bwana hapati kufanya alitakalo, hapati kuuza akitakacho, hapati kusambaza atakacho, hapati kula, hapati kudhulumu, hapati kunyanyasa, hapati kupokonya. La haula wala quwata illa billah. Badala kushukuru Mungu sihaba, huyu imekuwa ndio sababu ya mimi kuwa nikomeke na kukatazika na haya maovu. Akhriju ala Lut min qaryatikum, watoeni. Kwa nini tuwafukuze? Innahum unasun yatatahharun, watu wazuri wao. Subhanallah. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama mitume waliotangulia walikuja na mfumo wao kukataza mabaya, kukataza dhulma, kukataza unyanyasaji, kukataza ukanyagaji. Sasa kuna bamwenyenye Maka, mataikun, huyu atatuharibia biashara yetu, huyu atatuharibia mambo yetu, huyu atatuharibia milango yetu ya kupatia riziki. Ilobakia ni kumpinga tu bas bas. Na dalili, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati alipokuwa ameshaambiwa sasa, fasda bima tumar, toboa sasa, elezea sasa, hakuna kuficha ficha tena katika dini kitu chochote. Ijalie dini iwe transparent, wazi wazi, kila mmoja aijue. Jiexpose sasa, jioneshe kwa watu, watu watambue umekuja na jambo gani. Mwanzo ilikuwa Uislamu kutangaziwa ni chini chini, mpaka ilipokuja fasda bima tumar. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuwaelezea watu wa kawaida, ikabidi sasa aanze kuwatangazia mpaka wale wafalume sasa, kuandikia barua wakubwa, watangazie haya, jamanini, mimi nimekuja na dini kadhaa. Akawatumia barua kila ule ufalume. Na hapa utaona namna gani mtu juu la unyonge, juu la udhaifu, juu la kukosa taahub, maandalio, lakini amejimakini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe wapigwa ndani ya mji, uko tayari kutoka kwenda nje ya miji kujitangaza bila uoga wowote. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kuwaandikia barua wafalume tofauti tofauti. Mmoja aliyomwandikia ni huyu Kaisar Herakl, mfalme wa Rome. Na wakati huo dola ya Rome ndio dola kubwa. Dola kubwa zamani zilikuwa ni mbili, ni Furs na Rome. Furs ni sehemu za Persia. Hizi ndio zilikuwa dola kubwa zile utawala ulimwenguni. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yula kuwa yeye bado Uislamu haujashikana, mwanzo mwanzo wa kwenda Madina, jeshi alionalo takriban ni watu 3,000 peke yake. Aandikie jeshi kubwa ulimwenguni, alipelekee barua. Na katika barua kama hini utapata mafundisho makubwa anaotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa wale wachache wa elimu, kwa wale wachache wa usomaji wa kumsoma Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anapokuona wewe sengine wazungumza pengine kwenye shughuli yoyote, ukisema Mheshimiwa Bwana Matiang'i, Mheshimiwa Bwana Rais, shekhe gani huyu bwana, waheshimu makafiri? Waje sasa waanze kukushambulia, shekhe gani huyu, watukuza makafiri huyu. La haula wala quwata illa billah. Sikiza Mtume swalla sallam, hii barua akiliandika akiwa Madina, awalikuwa bado hajawa mtume sawa sawa. Baada ya kuwa amepata utume kwa miaka 13, mwaka wa pili tena ni miaka 15, Kwa miaka 15 kuwa mtume ashapewa utume, ndio yaandika barua hii. Wewe usoelewa tarehe, wewe usoelewa sera ya hoyo na ijidai kwamba wewe watangaza dini yake. Amwandikia Herakl maneno kama haya, min Muhammad bin Abdullah, baada ya kuwa ameandika bismillahir rahmanir rahim, min Muhammad bin Abdullah wa rasulihi ila Herakl azimi Rum, ila Herakl azimi Rum. Na sisi tunajua kwamba azim ni jina la Mwenyezi Mungu, katika maina ya Mwenyezi Mungu ni al-azim, lakini watu walikimuita azimi Rum, watu wote Herakli walikimuita azimi Rum. Herakli ni kila alikuwa akitawala Rum akiitwa Herakli, kila anayetawala Rum anaitwa Herakli. Sasa Mtume swalla sallam akamwandikia ila Herakl, maadamu wewe watu wa kuheshimu wa kuita mheshimiwa, na mimi pia nakuita nani? Mheshimiwa. Sasa wewe uje wewe na jeuri yako na taksiri yako ya kutosoma sera kisawasawa, umuone mtu amempa mtu cheo chake. Wajua kumuita mtu na kuitakidi kitu tofauti. Kwani kila neno la ilaha illallah ameitakidi kweli la ilaha illallah? Ni wangapi wao wasema la ilaha illallah na wanachokiabudu hakika si hoyo Allah? Waabudu pesa, wathamini pesa. La, unachokisema ni tofauti na unachokiamini ni tofauti. Mimi kukuita wewe mheshimiwa haimaanishi kwamba naona hakuna mheshimiwa kama wewe, lakini Mungu amekujalia ni mheshimiwa. Kwa watu wanakuambia wewe ni mheshimiwa, au wamekupa cheo cha uheshimiwa, ni mheshimiwa. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika Ghazwat Hunain alikisema vipi? Ana nabiyyu la kadhib, mimi wallahi ni mtume si mrongo. Ana ibn Abdul Muttalib. Kwa sababu watu walikimwambia wewe mrongo, yeye asema wataka kanambia, lakini mimi si mrongo, mimi ni mtume. Haikumaanisha watu kukumwambia yeye mrongo na yeye akasema ah, mimi mrongo, mimi mkweli. Na mimi haimaanishi pengine saa nyingine nikikwambia wewe mheshimiwa na itakidi kwamba hakika wewe ni mheshimiwa. Ni mheshimiwa kwa hichi cheo uliopewa duniani cha uheshimiwa. Lakini mheshimiwa hakika ni yule anamheshimu Mungu. Aso muheshimu Mungu huyo hafai kuwa ni mheshimiwa hakika. Ni mheshimiwa kwa upande wa duniani. Kwani kila kiongozi wa duniani ni kiongozi wa akhira peponi? La. Kuna watu ni viongozi kama alivyonena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yad'una ila nar, wao huita watu tu kwenda motoni. Na Mungu akajalia yauma yud'a kullu unasin biimamihim, kila mmoja ataitwa na kiongozi wake. Wewe kiongozi wako alikuwa katika nini? Wewe dini nani? Dunia nani? Siasa nani? Haya, fuata si kiongozi chako. Sema bwana, mimi bwana huyu kufa na yeye, kufa kupona, damu ukinikata damu ikitoka andika jina lake fulani bin fulani. Haya, ujue kuna na kesho, usikanushe ukasema mimi alikuwa simjui. Ha. Lakini kuna watu ni kama alivyozungumza Mtume swalla sallam, anzilu nasa manazilahum. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuja kutembelewa na Hatim at-Tai, huyu silikuwa si Muislamu, alikuja kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaingia nyumbani kwake na huyu bwana akatukua mto wake, kwa lugha ya kisasa akampisha kwenye kiti cha riasa, kiti cha uongozi. Leo rais atakavyokuwa ni watini, akaja kutembelewa na rais mkubwa ulimwenguni, lakini yeye kama president ataketi kwenye kile kiti chake cha upresident. Yule mgeni atakwenda kuketi kwenye kiti cha mgeni, hawezi kumpisha kwenye kile kiti cha urais, haiwezekani. Katika protocol ni lazima president wa ile nchi aketie kile kiti cha upresident chenye lebo ya ile nchi. Rais wa Kenya lazima aketi kiti chake, hata kama amuheshimu namna gani rais wa Amerika, lakini ataketia kiti chake.
Wa Amerika atawekewa kiti kingine. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amuona huyu waheshimiwa, akatukua mto akampa yeye, akaketi kama kawaida, akaketi kama yeye ndo mgeni, na yule mgeni akaketi ndiye nani? Mwenyeji. Hichi kitendo hichi ndo kilimfanya Hatim aseme huyu si mfalume. Wafalume hatupeani nafasi katika ufalume wetu. Umeona? Kitu cha kwanza hajaambiwa lolote, lakini ile protocol ya kiufalume, manake Hatim alikuwa kiongozi, akasema kiongozi atakaokuwa yula umaskini wake, yula uduni wake, lakini hakubali sehemu yake ikaliwe na mwingine. Huyu si mfalume. Mfalume hafanyi namna hii. Leo shekhe akiinuka tu ameingia kiongozi, takuwa shekhe apenda watu wa dunia. La, la, la. Mwenyezi Mungu akubarikie. Shekhe apenda watu wa dunia, shekhe huheshimu viongozi, shekhe sijui kadhaa. Jamanini, hebu tusomeni tarehe, tusomeni sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikiwaathiri watu kwa matendo, alikiwampa mtu kila mtu daraja yake. Aliposhikwa Thumama bin Uthala al-Hanafi atokaye sehemu za Al-Yamama, sehemu za kina Musailamatul Kadhab, sehemu za Najdi, sehemu za Riyadh. Huyu Thumama alishikwa na zamani kulikuwa kuna kafyu pia. Ikifika time fulani mjini hufai kuingia mpaka ujuli, lakini kafu yenyewe mgeni huingii. Mwenyeji sitwajuana watu wa Mombasa, watu wa Changamwe watashika doria kwenye mipaka ya Changamwe, watu wa Faya watashika doria upande wa Faya, watu wa Kibokoni. Hakuna atakaye kuingia ule ule mtu wa pale. Sio mtu maskini amevundikiwa na safari huko, akifika ulale getini mpaka nini saa 4, wewe zima gari, lala garini. Si mimi kwetu sinajulikana bwana, nilikuwa mmeharibikiwa. Mwamjua huyo? Huyu si fulani, pita. Sasa Thumama alipita usiku Madina, yuenda zake safari zake, akashikwa bab. Kushikwa akaletwa msikitini, fungwa msikitini usiku. Asubuhi watu wamekuja kuswali, wakaswali. Walipomaliza kuswali, Mtume Thumama, Mtume akamtambua, akawaambia masahaba, hadha sayyidun fi qaumi, huyu ni kiongozi kwao, huyu ni kiongozi aheshimiwa. Akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Thumama, ya Thumama, aslim taslam, silimu salimike. Lakini kwa kuwa Thumama ni mtu ana kibri, akamwambia ya Muhammad, in taqtul taqtul dha damin, ukiniua na mimi nimewaua Waislamu wengi, nimeshaua Waislamu kadhaa kadhaa. Kwa hiyo ukiniua utamuua mtu ambaye anastahiki na yeye kufanya nini? Kuuawa. Wa in tamnun, ukinisamehe, tamnun ala shakir, utamsamehe mtu akumbuka zema. Nitakumbuka maisha yangu na mimi kwamba siku moja nilishikwa, ilikuwa ni wawe nikasamehewa. Manake utamwacha mtu ambaye kwamba ajua kushukuru wema. Na hapa utaona kwamba kuna watu hawajui kushukuru wema. Nyi mtamchagua, baada ya kumchagua tawafanyia, nitawafanyia, baada ya kumchagua sitawafanyia. Ndio huzidi kutumaliza. La haula. Wewe tumekusaidia tukakuchagua, ngao basi angalau usitufanyie na usitupokonye. Nyinyi chagueni niwapokonyeni. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposikia maneno kama yale hakukasirika. Fikiria wewe umefungwa, uko mbele ya kiongozi na jeshi lake. Kiongozi akwambie bwana, haya kubali uingie kwenye dini yetu, au kubali ingia kwenye chama chetu, mwambie sikubali. Ukitaka kuniua ua, mimi nishawaua jamaa zenu kibao. Sayyidina Umar bin al-Khattab amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, Dani aqta unuka, huyu hana adabu sana, ni hata nimkate shingo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la ya Umar, mimi na wewe tuna jambo muhimu zaidi twalitaka kwa huyu kuliko hili. Ya Umar, wewe ndio itakuwa kazi yako. Sasa Umar sasa kumkata shingo, ambia wewe ndio kazi yako itakuwa kumletea chakula huyo. Asubuhi mletee chakula, mchana chakula, usiku chakula. Ah, huu jeuri namna hii kisha na mimi nimlishe, lakini tafanya nini? Ndio Mtume ashaamua. Angalia, amefungwa na alishwe. Siku ya kwanza, siku ya pili hivyo hivyo. Kila akiulizwa asema mimi ni uweni tu, lakini kusilimu mimi sitaki. Siku ya tatu hivyo hivyo. Mtume swalla sallam siku ya tatu akaamrisha mwateni. Ah, ya Rasulullah, mtu jeuri namna hii kisha mwateni. Sasa hataki nimfanye nini? Kisha waambieni wale watu walokuja wakasema Uislamu uliingiza watu kwenye Uislamu katika, kwa nini? Kwa upanga. Huyu Thumama, wasome tarehe. Tena mtu aloua katika Waislamu, tena mtu alokubali kwamba yeye ameua katika Waislamu. Mtume asema mwateni sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Thumama akaatwa bwana, akatukua upanga wake akavaa nguo akatoka. Alipotoka mara onekana Thumama amerudi. Jamaa akanena, haya, mbona tena huyu wewe umeatwa kwenda zako ndo umerudi? Akirudi amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mudu yadaka, nyosha mkono. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamnyosha mkono akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Watu wote wakashangaa, vipi huyu alikiambiwa kwa uzuri, mepewa nafasi, nani amekwenda kuzungumza naye huko nje? Bidi aulizwa Thumama, lipi lilokufanya ukatae kusilimu ulipoambiwa na Mtume? Alipokuata ndo umekuja kusilimu? Akasema, ningesilimu wakati ule watu wangesema lazima asilimu, fanya matezo wewe na upanga wa Sayyidina Umar, ungesilimu tu huyo, umeona upanga. Lakini nilipowatwa nimetaka watu watambue mimi nimesilimu kwa khiari yangu, mimi nimesilimu kwa khiari yangu, sikulazimishwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimwandikia huyu Herakl barua kumwambia aslim, silimu. Mwanzo akamwambia bismillahir rahmanir rahim min Muhammad bin Abdullah wa rasulihi ila Herakl azimi Rum salamun ala man ittaba alhuda aslim taslam yutika Allahu ajraka marratayn fa in tawallaita fa inna alayka ithmal arisiyin. Silimu, Mungu atakulipa malipo mawili. Ukikataa, dhambi za watu wote waliokufuata wewe utazipata wewe. Herakl kwa kuwa ni mtu alikuwa ana akili, ni kiongozi mwenye akili. Kivipi? Kuna baadhi ya viongozi wakisikia fulani hukusema wewe, tayari atatuma watu tieni ndani. Mwite, ulizia mwanzo, kwa nini aniseme? Kuna jambo gani? Kwa sababu gani? Herakli kwa kuwa wana akili ameletewa barua ya kumwambia hata hiyo dini, ingia kwenye dini yangu. Huyu nani mpaka anambie mimi? Akaambiwa huyu ni mtume amezuka kwa Waarabu Maka, yuko Maka. Oh, yuko Maka. Hapa kwangu huja watu wa Maka, fanyeni bidii sasa. Watakapokuja watu wa Maka wafanye nini? Nileteeni ili nipate niwaulize kuhusu huyu mtu, nijue ni vipi. Ikiwa kumpiga vita, nimpige vita kwa kujua kwamba huyu mtu ni aina gani. Ikiwa si wa kumpiga vita, nisimpige vita. Tuko hapa. Herakli ameletewa barua, barua yenyewe yamwambia silimu. Herakli ataka kumjua huyu alomletea barua ni kama nani ye? Herakli, kama hadithi iliyokuja na Ibn Abbas Kwamba Herakli alipopata aliwaambia watu wake, jamanini, mkipata watu wa Maka nileteni, waambie mimi nimewaalika na haja na wao. Abu Sufyan aelezea, amuelezea Ibn Abbasi, tulipokwenda sasa kufanya biashara Rome, atani rasulu Kaisar, yani nilipata delegation kutoka kwa State House kwamba watu wa kutoka sehemu za Maka wahitajika. Sema nikaondoka mimi, tukauliza mwanzo kuna nini, mbona tumeitwa sisi? Ambia mtakwenda kuambiwa huko, nyi twendeni. Asema na yeye alikuwa kwenye mji ukiitwa Alia, sijui kwa sasa waitwaje huu mji Alia. Walipofika State House kwa Herakli, Herakli azungumza Kirum, hawa wazungumza Kiarabu. Herakli akatukua mkalimani. Unajua mkalimani? Mtapta, mtu wa kufasiri. Mimi nitazungumza lugha yangu, huyu atawaambia wale Waarabu, na wale wakizungumza atamwambia huyu, na huyu ataniambia mimi. Herakli akamwambia yule, hebu waulize hawa, mwamjua Muhammad? Akamwambia naam, twamjua. Oh, kwanza akawa si haba, nimepata watu ambaye kwamba wamjua. Swala la pili, kunao katika nyinyi ambaye kwamba ni karibu na yeye kinasaba? Sasa ikawa katika wale watu wa Maka waliokuja wote hakuna ambaye kwamba atakuwa karibu na mtume ila Abu Sufyan. Na Abu Sufyan ndo mpinzani mkubwa. Tuko hapa katika wale watu walokuja, Herakli ataka kujua watu mwanzo wanaomjua Muhammad, wakapata ni wao. Pili, hatosheki tu amjuae, je, yuko ambaye kwamba ahusiana na yeye kifamilia? Abi Sufyan akasema ndiyo, mimi. Akamwambia udnu minni, hebu njoo hapa karibu nikurubie mimi. Kisha angalia Herakli alivyokuwa intelligence, wewe ndo hapa karibu, hawa watu wako ukae nyuma. Kisha akamwambia huyu mwenye kufasiri, mwambie mimi nitamuuliza masala, akisema kweli na wale waseme ndio, akisema urongo wale nyuma wanaambie. Yani akidanganya tu wale na manake na wajue wakinambia urongo hakuna atakaye kutoka kwenye hunu mji nyote. Akinidanganya yeye, nyinyi mkinambia ni urongo, adhabu itakwenda kwake. Mimi nataka ukweli wa mambo. Sasa wewe fikiria, ukisema ukweli utaokoka wewe, uokoe na wenzako. Ukisema urongo, wenzako wakisema ni urongo, wamekutia choo cha kike wewe. Utanena urongo hapo? Manake kesho itakapojulikana kumbe aliulizwa swala akasema urongo, ukweli ni kadhaa, nyote mutashikwa mumalizwe. Akamwambia, mwambie mimi nataka kumuuliza masala kuhusiana na huyu anayedai utume alozuka kwao, anijibu yale anayoyajua na asoyajua, aseme mimi siyajui, lakini asinidanganye. Kwa angalia wewe kama kiongozi, mtu amekuja na habari yoyote, itafiti mwanzo. Si wewe ni kiongozi, ni kwamba wewe ni hodari, wa ila huna haja kuwa kiongozi ikiwa hujui kutafiti mambo. Ulizia, na wewe mwenyewe una akili, utayapima yale yazungumzwayo. Wa ila kila siku utamaliza watu, kila siku utaua watu, kila siku utafunga watu kwa ukosefu wa ufuatiliaji wa uhakika wa mambo. Ilikuwa aweza Herakli aweza Kuunda jeshi wende liwamalize mtume na watu wake wote, maanake ndio nchi na ufalume uliokuwa na power zaidi ulimwenguni. Hakuna nchi yoyote wala ufalume wote waweza kupambana, licha mtume na jeshi lake, Waarabu wote hawezi kupambana na Waroma. Lakini la, masala hayataki nguvu, haiangalii mimi niko na power gani, mimi niko na uwezo gani. Masala yataka tuangalie hili linalodaiwa lina ukweli gani au lina urongo gani. Abi Sufyan baada ya kuambiwa maelezo kama hayo asema, fa wallahi laula alhaya, lau sikuogopa, sikuwa na haya mimi, min an ya'thiru alayya kadhiban, wasije wakasema hawa walioko nyuma, asema urongo huyu, la kadhabtu. Manake najua ataka kuniulizia kuhusu mtume, ningekuwa nazua urongo tu. Mtume ni mtu mbaya, mtume ni muhuni, mtume mkorofi, mtume mjinga, mtume mpumbavu, mtume yani angeeleza maelezo ya urongo. Lakini kwa kuwa kuna watu wamewekwa nikisema urongo wakanushe, nikaona haya nsije nikakanushwa mimi. Huyu si Muislamu, huyu hamuogopi Mungu, lakini kwa nisije nikaambiwa nimesema urongo, nikaamua nsiseme urongo. Angalia, hakusema lao ni sikumuogopa Mungu. Watu tu ile heshima yangu isivundwe kwa kuambiwa amesema urongo. Haya, sikiza masala anauliza. Sikiliza kiongozi mwenye akili huyu anauliza nini, masala gani? Akamwambia yule mkalimani, yule mwenye kufasiri, hebu waulize huyu anayedai utume, kaifa nasabu hadha rajulu fikum, nasaba yake nkina nani nani yeye? Ni mtu familia, yani familia yake ni familia yajulikana au ni familia ambayo haijulikani, ya ataka nini kujulikana? Wajua kuna tofauti. Kwenu elimu iko, unaposema wewe umesoma hukuleta jambo jipya, lakini kwenu elimu hamna, hakuna msomi. Mara nyingi watu kina nani meandalini kuwa mashekhe hawa huanza, ingawa sisi Waislamu hatuna hilo, lakini ni kipimo cha kupimia, na ndio ukaona na sisi twapotea saa ingine kwenye siasa. Ameanza lini huyu kuwa mwanasiasa? Kwani nani aliozaliwa na siasa? Ule mwanasiasa wa kwanza ni upi? Bali utakuta baadhi ya nchi wanasiasa wengi hawaijui siasa, wayuwakula kupitia siasa. Lakini maana ya siasa ni kuwa wewe utaweza kuendesha ile sehemu ambayo kwamba wewe umepigania katika siasa, wawe wale watu watakushukuru, watakuhimidi, watakupenda, watakutukuza. Na siku yoyote lau wakaja yoyote kutaka kukuharibia kwa lolote, watamwambia la, tumemridhia. Na ndio kaona mingi wanasiasa lau kawaambia kama kweli wewe wafanya kweli maendeleo, waambie wananchi wako mimi nitakujiuzulu, uangalie kuna atakayekwambia la. Wengi watasujudu alhamdulillah, si haba. Wengi wengi, pengine anaweza kukwambia 99%. Licha kuwa kutaongezwa muda upewe tena nafasi, hapa huyamaliza muda, hebu mmoja tu ajitokeze aseme, ndugu zangu, mtanisamehe sana wana wa kaunti yangu ya Lamu, mimi naomba nijiuzulu, nataka kuangalia familia yangu. Sasa watu, bwana usijiuzulu bwana, maendeleo na kila mmoja atainua mikono sehemu nyingi sana. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu yale malengo ya siasa Hayakupatikana kwa huyu mwanasiasa. Sasa suala la kwanza limekuja, kaifa nasabuhu fikum, huyu ni mtu yani nyinyi mwamuhesabu kinasaba ni mtu wa aina gani? Ni watu wapenda kuzuazua, ni watu wapenda kupokonya pokonya, ni watu wapenda kudaidai. Abu Sufiani ajibu, huwa fina dhu nasabin, kwetu sisi nasaba yake yajulikana, ni watu wanaotambulikana, ni watu hawana wasiwasi, ni watu ambaye kwamba sio ukimtaja kila mtu kina nani, mbona simjui. Kwetu wajulikana sana, familia yao ni watu maarufu sana, yani history yao iko kwetu, twaielewa ni iko vipi. Haya, suala la pili, fahal qala hadha alqawlu minkum ahadun qattun qabla, je, yuko katika wazazi wake aliwahi naye kunena maneno kama haya? Manake leo babangu alikuwa mbunge. Huyu bwana anasema baba yake huyu alikuwa mbunge, sema yeye nkishipa hichi kimewapiga, si ndio? Baba yake alikuwa gavana wa Mombasa bwana, nkishipa hichi. Sasa kwani ufalume unu mwataka nyinyi tu saa zote? Sasa je, kunaye alidai ataka utume kabla yake? Manake kama kulikuweko kuna mmoja alidai alinena na yeye ataka, sema hawa hiyo wameufanya ni ufalume huu, wataka kufanya nini? Kurithiana. Qultu la. Abu Sufyan akasema haijajaliwa kutokea, ndio mwanzo yeye. Hakujajaliwa mtu katika familia yake kusema atakawe ni nani? Ni mtume. Ndio mwanzo yeye kusema maneno kama haya. Suala la tatu, fahal kuntum tattahimunahu bilkadhibi, je, nyinyi mulikimtuhumu huyu jamaa mrongo mrongo? Manake kuna watu wapenda kunena urongo mara tu azukana yambo. Yani kwa mfano, da jana bwana naota nakwenda mbinguni, siku ya pili jana naota sijui naswalisha Maka mimi kumbe ana yambo ataka kuna mzinga mahala ataka kufanya nini? Kule pua. Jana sijui kadhaa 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 kadhaa. Yani ashawahi kuwatilisha story, mukaona huyu ana story za urongo urongo, nyinyi mtuhumu kwa urongo urongo, nena la, hana habari za urongo kabisa, kama alivyonena Sayyidina Abubakar, ikiwa hatudanganyi sisi, ikiwa hamzulii mwanadamu mwenzake atamzulia Mungu. Mtu hamzulii mwanadamu mwendani wake kweli aweza kuna watu mpaka Mungu humzulia. Kama huko kudai kuota, kuna watu wapenda jana naota jana na hey. Hakuna kitu kibaya kama kudai ndoto, kwa sababu hakuna anayeota bali hufanya nini? Huoteshwa. Na anayeotesha nani? Kwa hiyo ukisema jana ninaota ninakwenda Maka, umemzulia Mungu jambo ambalo kwamba hakukufanyia, ndio maana yake. Ndio mmoja alimwilia Sheikh siku moja akamwambia, Sheikh, jana ninamuota mtume ananiambia nipe 5,000. Akamwambia mwambie mtume mimi na yeye hatuna vita, aje mwenyewe anambie. Sasa sio mtume mpaka amekutuma kwangu, mimi na yeye hatuna vita, nini akutume? Mwambie aje mwenyewe. Angalia hata laki nitakupa. Licha 5,000. Aliona akaenda akamwambia, umeota mtume ankwambia uje kwangu. Mashaallah. Hizi tano za mtume na hizi tano furaha zangu. Amwambia Sheikh, samani. Mwambie mtume leo ukimuota, mwambie anambie kwa kama ule kuna mwanamke alikuwa akimtiriri mumewe kila siku, mume wangu nunulia na mimi shuga, kumashuga mazuri yankuja 20,000. Mume wake amwambia inshallah. Kila siku mume wangu mashuga yambakia matatu tu, inshallah omba Mungu. Siku hiyo akamwambia asubuhi akiinuka tu, mume wangu jana naota umenunulia lile shuga. Mume wake akamwambia inshallah kesho utaota umelivaa. Hakuna tatizo. Si jana leo umeota mmekununulia, kesho utaota mmelivaa.
Yani nyinyi mlikimtuhumu huyu kwa urongo kabla hajasema mimi ni mtume, alikuwa na stori za urongo, akasema la. Herakli akamuuliza, fahal hal kana min abaihi malikun, je, kulikuwa kuna mfalume yoyote katika wazazi wake? Kuna kiongozi? Manake lao mtu kwamba katika wazazi wake kulikuwa kuna kiongozi kisha akaukosa. Sasa na yeye atakuja na yeye afanye nini? Apiganie, aseme babangu ndo alokomboa sehemu na mimi nataka sehemu yangu, kama afanyavyo baadhi ya nchi. Yaani matumbo yao yamezaliwa wao kutawala tu. Je, ilikuwekwa kwa mtume hilo? Kwa wazazi wake kuna mmoja alikuwa kiongozi? Akasema la. Sasa masala mazito ni haya, sikizeni kwa makini. Na wewe siku zote uwe kwenye busara. Auliza, fa ashrafu nnasi ittabauhu am dhuafauhu, nataka kujua wanayemfuata yeye sana ni wenye senti au maskini? Hapa sasa anafuatwa na watu gani? Qultu bal dhuafauhu, maskini ndo anamfuata. Subhanallah, siku zote, siku zote, mara zote haki huwa yafuatwa na wanyonge, kwa sababu wale wanyonge watamani ni lini na sisi tutapata haki yetu. Ukijiona wewe wapigwa makamama na wenye senti tu, maskini wa kukataa, tahadhari. Na ukijiona wewe wapigwa makamama na wale maskini, ndio wanaokaa na wewe, ndio wanaosimama na wewe, ndio wanaokusapoti wewe, shukuru Mola wako, kwa sababu maskini ndio wapenda kujua haki, maskini wapenda kujua sawa, maskini wapenda kujua. Lakini matajiri hawana jambo zito wao, kama haifai ni lazima, haifai ni lazima. Hili ndio zito kwa matajiri, zito sana hili kwa matajiri, zito sana hili kwa matajiri. Sasa aulizwa Abu Sufyan kuhusu mtume na Herakli, je, huyu bwana afuatwa sana na watu aina gani? Matajiri wenye uwezo au wale maskini maskini na madhaifu? Akamwambia bal dhuafa, wale wanyonge wanyonge ndo sana wamfuata, wale ndo wampiga makamama. Hawasikiza la pili zito zaidi. Sikuwa hakuna wenye senti walimfuata mtume. Sayyidina Uthman alikuwa tajiri, Abdurrahman bin Auf alikuwa tajiri, Sayyidina Abubakar alikuwa tajiri, lakini ni kwa idadi ya vidole. Lakini matajiri wingi walimpiga vita. Wala haimaanishi kwamba kila tajiri hapendi haki. La, wako matajiri Mungu awazidishie, Mungu awabarikie, na wengine Mungu awarudishe kwenye njia ya sawa. Wako matajiri wapenda sana haki, wako matajiri wapenda sana kuyua usawa, wako matajiri wapenda kusaidia sana, wako matajiri hutukia sana dhulma. Lakini wengi, majority ni maskini ndo wana tabia namna hiyo. Sasa akamuuliza swala hili, fa hal yaziduna am yankusun, wafuasi wake huzidi hupungua? Manake alama ya mapenzi na alama ya kuwa wewe wapendwa ni kuwa watu kila siku wazidi. Ukijiona katika wakufuatao kila siku kuna mrengo huzuka, tahadhari, huko kwenye ndia sawa. Bali alikuwa yatakiwa mirengo mingine nayo ijigawa, itoke iseme tumeungana na wewe, lakini si hii ya kisiasa. Ya kisiasa mara nyingi huangalia panepo la. Sisi twazungumza habari ya utumi, siasa haituhusu, shauri yao. Atakaye kushtawala shauri yake, atakaye kuwa mbunge haituhusu sisi nyani, atakaye kuwa gavana, wallah haya tuhusu, wala Mungu asitutie hoko wala asitujalie kuwa Na balaa kama hizo. Twawasikitikia tu kwamba wamejitia mahala, ni wachache watakao kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu, pazito sana. Na wewe ambao hujaingia usikubali kuingizwa huko, ni mahala pabaya pazito, kwa sababu one mistake utakwenda kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu. Why? Kwa sababu ulijitakia mwenyewe, hukulazimishwa, ulijitakia mwenyewe, bali yataka mwenyewe hali ya totore. Sasa shauri yako. Sasa akamuuliza, je, wamfuatao hao maskini huzidi hupungua? Akamwambia la, bali yazidun, wazidi kila siku. Hal yartaddu ahadun sakhatan an dinihi, je, kuna wanaotoka katika dini? Mmesilimu lakini mmejuta, hata nirudi zangu. Dhiki kwenye Uislamu, shida kwenye Uislamu, taabu kwenye Uislamu. Je, kunao wanasilimu kisha wakarudi zao nyuma? Mwambia la, haiyatokea. Ashikao ushika pale pale, hata ukamuua shishia pale pale, hataki kutoka tena. Angalia vipimo Herakli anavyoulizia kutaka kujua ukweli ni kitu gani, na huyu mtu ni mtu aina gani, na mambo aliyokuja nayo ni mambo aina. Manake haya mambo kama yalikuwa ni mabaya. Sasa wewe umekwenda baharini, umesifiwa baharini mashallah samaki wingi, wewe umekwenda hukuvua chochote, mbaridi kali, upepo mkali, pengine umepata na hasara ya mafuta, utakwenda tena? Lakini umeingia katika Uislamu, umepata peace of mind, rahatul bal, kitu ambacho kwamba ulikuwa ukizengea, kitu ambacho kwamba ulikuwa ukitamani. Ulikuwa siku zote wewe mara Mungu huyu, mara Mungu huyu, mara Mungu huyu, mara Mungu huyu. Leo umempata Mungu wa kweli, raha iloiye. Abu Sufyan akaulizwa suala, fahal yaghadiru, je, huyu Muhammad huyu anayedai utume ashawahi kuahidi kitu akavunja ahadi? Ana tabia ya kuvunja vunja ahadi? Akamwambia la, bali yeye tuamrisha sisi tutekeleze ahadi. Abu Sufyan asema huyu kila aniulizalo mimi natamani nikwepe ninene kinyume, lakini nikiogopea huku nyuma jamaa wasije wakasema mimi nimesema nini. Manake ingekuwa je, watu wakiingia kwenye hii dini, mwambia kila siku mmebakia na watu watatu tu. Je, amewahi kudai? Kila siku maami zao hudai, kila mmoja kila siku nena mimi ni mtume, mimi ni mtume, mimi ni mtume, mimi ni mtume, mimi ni mtume. Ule mmoja alidai utume akashikwa akatiwa jela. Subuhi akiinuka ameinuka, jamaa mimi ni mtume. Wewe ni mtume? Mimi ni mtume. Sitwajua Mtume Muhammad ndio wa mwisho. Mimi ni Ahmad, ule ni Muhammad. Isa alikuwa mubashiran bi rasulin ismuhu min ba'di ismuhu, ndiye mimi. Akashikwa akatiwa ndani. Alipotiwa ndani, siku ya pili akitolewa akamwambia, ehe, bado wewe ni mtume? Akanena wewe, akamwambia siwezi kuambia Jibrili hai polisi. Ngojea mwanzo ntoke. Tukisha tayua. Nyinyi mmenitia ndani. Jibrili aingi polisi. Akitoka ndo hakuonekana tena. Nena hakunipa penyenye nikatia langu hata moja katika yale yanayoniuliza. Akaulizwa, je, mumeshawahi kupigana naye nyinyi vita kama nyinyi wapinzani wa kumpinga huyu mtume? Asema naam, tushawahi kupigana. Haya, vita vyenu vilikuwa vipi? Asema kanat duwalan sijalan yanalu minna wa nanalu minhu, Vita vyetu ilikuwa venda draw, mara utufunga, mara utushinda, mara umshinda, namna hiyo, mara utushinda, mara umshinda. Sasa hebu niambieni, Herakli amuuliza Abu Sufyan, fima yaamurukum, huyu Muhammad haswa huamrisha nyinyi nini, mambo gani? Si tumeshajua ni mkweli, hufuatwa na madhaifu, hakujawahi mtu kudai utume, huamrisha mambo gani? Asema yaamuruna an na'budu Allaha wahda, hutuamrisha tumwabudu Mungu peke yake, wala nushriku bihi shay'a, tusimshirikishe na kitu chochote. Wayanhana amma kana yaabudu abauna, hutukataza tusiabudu yale walikuwa wakiabudu wazee wetu. Wayamuruna bisalati, hutuamrisha tuswali, wasidqi, tuseme kweli, walafaf, tujikataze na zinaa, walwafa bilahdi, tutekeleze ahadi, wa adai amana, na tutekeleze uaminifu. Tukiaminiwa katika jambo tuwe waaminifu kweli. Herakli baada ya kuyasikia majibu kama haya kutoka kwa Abu Sufyan, amwambie sasa, sikiliza, mimi nimekuuliza nasaba yake, ukaniambia ni mtu ambaye kwamba nasaba yake yatambulikana hivi hivi. Mitume, hakuna mtume aliotumilizwa nasaba yake haijulikani. Uulizwa, kwani huyu kina nani? Hata simu mimi pia mwanzo kumuona, sijui atoka wapi huyu, sijui kina jamaa zake, hata sijui jamaa zake. Mitume wote wajulikana nasaba yao, wajulikana watokapo, wajulikana watu wao. Na nimekuuliza, je, ashawahi mtu yoyote katika jamaa zake kudai madai kama haya kwamba na yeye ni mtume? Ukanambia la. Ingekuwa kuna mtu ashawahi kudai madai kama anaodai yeye, ningesema adai kitu ambacho kwamba kilikuweko kwao hakijakamilika, na yeye ataka akipate. Maanake kuna watu wakipigania cheo fulani, itaketi siku ya siku mmoja aje kurevenge nini, babu yangu aliwahi kufanya nini, kugombania. Babake pia alipigania wakati wa ukoloni, babake alipigania ubunge hapa. Kishipa sasa kimekuya. Lakini haya yajaliwa yaonesha huyu si masala kwamba ametaka kitu wazee wake wamefanya nini, wamekikosa. Tuko hapa vizuri. Na nilikuuliza, hal taltahimunahu bilkadhib, nyinyi mwamdhania huyu urongo, mwamtuhumu kwamba ana tabia urongo, mkasema la. Basi tuelewe, ikiwa mtu hawadanganyi watu, hawawezi kuwazulia watu urongo, hawezi kumzulia Mola urongo. Asowadanganya watu kwa maneno ya watu, hawezi kuwadanganya watu kwa maneno ya Mungu. Na nimekuuliza, je, katika wazee wake alikuwa kuna mfalume? Ukasema la. Asema la, ungekuwa katika wazazi wake kuna mfalume, na yeye angedai ule ufalume, pengine angeambiwa haya basi usidai utume, tutakujalia mfalume, kama alivyoambiwa na Makureshi. Makureshi walikuja kwa Abi Talib, babake Sayyidina Ali, wakamwambia ya Aba Talib, mzuie mtoto wa ndugu yako, na mwambie ikiwa ataka mke tutamwozesha mke bora zaidi ndani ya Maka, ikiwa ataka mali tutamjalia yeye ndo mwenye mali mingi, ikiwa ataka cheo tutamfanya yeye ndo mwenye cheo kikubwa, ikiwa ataka ufalume tutamjalia yeye ndo mfalume mtawala katika sisi. Lakini asinene maneno kama haya. Aba Talib ami yake Mtume, manake huyu Abu Talib na Abdullah bin Abdul Muttalib, hawa ni ndugu baba na mama. Wale wengine wote kina Hamza, kina Sayyidina al-Abbas ni ami zake Mtume, lakini baba mmoja, mama zao kila mmoja kivyake. Ila Aba Talib babake Sayyidina Ali na babake Mtume ni ndugu baba na mama. Kwa lugha ya sasa, toka nkutoke. Abu Talib akamwita Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwelezea jamaa, kwambia bwana wa manake si mtu zingine mesimama mi against sijui chama gani, akaitwa na wakubwa, we acha maneno maneno hiyo, shika hii. Ukamwona kinya, si ndio? Kinya hata tena kile.
Poti sijui poti imepakwa Naivasha, poti mara kinya, hakuna neno poti. Kautana imerudishwa tena Mombasa. Kinya wote wale walikipiga mayowe. Hatuisi imerudishwa, sijui mimi, lakini sisikii tena kelele zile. Sasa aliendewa mtume, we bwana, mambo kudai we ni mtume, we ni mtume, nyamaa tutakupa utakacho, nyamaa ila usiyazungumze mambo hayo, nyamaa kinya. Mtume swalla sallam akanena maneno yake mashuhuri kumwambia, ya wallahi ya ammu law wada'u shamsa an yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadha al-amr ma taraktuhu illa an yudhhirahu Allahu au ahlika duna. Sisi Waswahili hukwambia hata ukaniteremshia mwezi, si ndio? Basi mtume anena zaidi, lau wakanipa jua kwenye mkono wa kulia, manake mtu atakavyokukupa hawezi kukupa jua, na lau wakanipa mwezi mkono, si Waswahili hukwambia omba utakacho, wallahi ukitaka mwezi pia atakufanya nini? Takushushia. Sio umefahamu hapo? Licha kukupa taka, omba utakacho, ukitaka mwezi pia atakushushia. Manake ndio hadi ya mwisho, hakunaweza kushusha mwezi, lakini kwamba niko tayari kukupa utakacho. Sasa Mtume swalla sallam amwambia ami yake, lau wadau shamsa an yamini, lau jua wakanipa kwenye mkono wangu wa kulia, wal qamara fi yasari, na mwezi wakanipa, kwa hiyo lugha yenu ukanishushia mwezi, mimi siwezi kuwa kulingania dini ya Mwenyezi Mungu ila kwa mambo mawili, Mungu aidhihirishe au mimi nife. Khalas. Lakini mimi msimamo wangu nunu, na ndio msimamo, sio wewe upiganie ye mara pwi ki, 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 kinya ha mekuwa kama povu, mepotea. Huu ndo msimamo kadhaa mpaka ihakikishwe lile kadhaa. Lakini haya sio yanayotuhusu sisi mashekhe. Twasikitika tu kuona watu kosa haki zao, lakini hatutaki kuitia huko. Sisi haki yako kubwa wewe ni kumtii Mola wako. Alhamdulillah, tushukuru wendani wetu wapata taabu, hawapati nafasi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu itakiwavyo itakavyokuwa. Wallah, maadamu wewe wamtii Mwenyezi Mungu itakiwavyo, mshukuru Mwenyezi Mungu. Maadamu wamwabudu, wenda msikitini alfajiri, wenda msikitini baada ya isha, alhamdulillah, neema hii. Wendani wetu wallahi, wakiingia misikitini wana hofu, kitu kitaanguka sasa, kitu bomu litalipuka sasa, bomu litalipuka sasa. Alhamdulillah, mtu ingia msikitini hapa akapata na usingizi wale makini, au sio? Usingizi tena hata nyumbani hupati saa ingine. Watu hawalali, watu msikitini ungia last minutes, ngie uswali tena ungie karibu na mlango, maanake ukisikia kikuta ule mbio, mwambie imamu utamaliza mwenyewe. Alhamdulillah, utaingia msikitini uketi bila kitu, usindie, shukuru. Sasa Herakli asema lao ingekuwa kuna mmoja katika wazazi wake aliwahi kupigania hii posti akaikosa, tungesema na yeye amerudi kuchallenge ataka ile posti. Nikakuuliza, Herakli amwambia Abu Sufyan, nilikuuliza hufuatwa na mabwanyenye au maskini? Ukanambia mimi hufuatwa na maskini. Kadhalika ukila mahala ukisoma tarehe, wafuasi wa mitume walikuwa wanyonge, wapendao haki mara nyingi wanyonge, wapendao madarasa mara nyingi wanyonge, wapendao kufanya mambo kuhudhuria kwenye mambo mema wanyonge. Wewe la nenda ile misikiti soma hizbu, si iko misikiti soma hizbu alfajiri? Enda kaangalia kwenye ile hizbu utamwona meneja mmoja subutu. Wao wana hizbu yao saa 10 huko Letter House, lakini ya misikitini si yao. Nenda we amu, alhamdulillah, ziko paka yeo zile hizbu baina magharibi na isha, hukuti matajiri kuta wale wale manyonge.
Nyumba zisomwao nyiradi utaona nyumba za maskini, za matajiri huangaliwa zipindri, lakini siku hizi hata za maskini ndio wakubwa wa zipindri. Mungu atuondoshee janga hili. Sema nikamuuliza, je, aingiao kwenye hii dini huritadi kisha kana sitaki tena kwa ajili ya kuitukia ile dini? Pengine aweza kuritadi kwa ajili amelazimishwa, we rudi chamani huku. Ye mwenyewe tu kusema kikweli, mimi bwana sitaki tena chama hichi, sitaki tena dini hii. Sasa akasema la, hakuna. Nasema kawaida imani. Imani ikiingia kwenye moyo haitoki tena mpaka itimie, ifikie kileleni. Huzidi tu siku zote. Ukimwona mtu zishindo misikitini mara ule amekula kona, huyu alikuwa haiyaingia ile imani sasa, lakini imani ikiingia hati tena. Na mimi huwapa mifano siku zote. Chakula ukipendacho au kazi uipatiao faida utaiata. Mtu ataka kwambia bwana usifu, kuna kazi nyingine, hii Sharif, kuna kazi nyingine bwana ya kuleta samaki kutoka Kisumu na amini ya kuleta kutoka Amu. Nini ushaiona natija yake? Ushaona? Mwambia bwana mambo ya parseli hata sasa nataka ubebe abiria. Mwambia ni hata hii parseli. Ushaionea nini? Ladha yake. Kadhalika ibada. Ibada yoyote ukiionea ladha hutaki tena kuiata. Hata kama huielewi namna ya kuifanya, lakini umeionea ladha, umeona? Utakuwa hiyo yao iponde mchapuchapu. Huyu ambaye kwamba sito muhesabu hazimo hazimo, kuna wengine hata keti ndiani kazi yake uteza nini, ameonea ladha nini? Kula disco. Au huyaona wewe wasokuwa na kilo kila disco? Jamanini, angalia Mungu ni Mungu. Huyu alipata ladha kwenye ibada akarukwa apendacho nini? Hakosekani huyu kwenye swala. Angalia ameshaketi tahiyatu, tafikiri witri hiyo raka moja tu. Lakini ladha yake iko kwenye nini? Ibada. Na mwingine utamwona ndiani pale huimba tena, humtaba muimbaji fulani, muimbaji fulani, hao myawaona hao. Sasa huyu hana akili, huyu hana, mbona hawafanani? La, ule alikuwa ladha yake iko kwenye lile, na huyu ladha yake. Kuna watu hamuyaona nyewe wasiokuwa na akili wakihubiri? Hamuyaona? Na hamuyaona wasiokuwa na akili wakitukana? Kwa nini wote wasifanane? Ladha imestakiri. Hasa ajabu wewe mwenye akili wadai umepata ladha kisha ukala kona. Tuko ndugu zangu. Asema nikakuuliza, je, ana tabia ya kuvunja ahadi? Ukasema la. Kadhalika rusul, mitume wa namna hiyo, hakuna mtume avunda ahadi. Asema nikakuuliza, je, huamrisha na kitu gani? Ukasema tuamrisha tumwabudu Mwenyezi Mungu, tusimshirikishe, tukataza tusiabudu walikuwa wakibudu wazee wetu, tuamrisha kuswali, kutoa sadaka, kukataa na zina, kutekeleza ahadi, kutekeleza amana. Asema hizi ndio sifa za mitume. Mitume wote walikuwa na sifa kama hizi. Herakli amwambia Abu Sufyani maneno kama haya, fa in yakun ma qulta fihi haqqan, ikiwa maneno ulionielezea wewe ni kweli, fayushiku an yamlika mawdhi'a qadami, atakuja kumiliki paka hii sehemu nilokaa mimi, hii sehemu nilokanyagia mimi atakuja imiliki. Wallahi la arju an ukhlasa ilayhi, natamani niwe naweza kumfikia. La tajashamtu liqa'ahu, ningejikalifisha kwenda kukutana na yeye. Akanena maneno makubwa zaidi, wala ghasaltu qadamaihi, na ningekwenda nikaosha miguu yake. Mtu kama huyu ni mtu atakatamani. Walau kuntu indahu la ghasaltu an qadamaihi. Mwisho akamuuliza, falima tuqatiluna, ikiwa maelezo ni haya, Kwa nini sasa mwapigana na vita na yeye? Angalia suala sasa hili. Sikiliza suala sasa hili kwa makini. Mbona wampinga? Kama wewe nyinyi mwamsifu, yatusaidia, yatufanyia maendeleo, yatukataza mabaya, yuwafanya. Kwa nini asema sisi na hawa siku zote twashindana, tuna ushindani, ni opposition. Wao wakifanya hili, sisi hufanya hili. Wao wakifanya hichi, sisi hufanya hichi. Leo wao, sisi na wao twajua kwamba mtume alobakia ni mmoja. Ametoka huyu mtume kwa bahati mbaya, anavyonena yeye Abu Sufyan, ametoka kwao. Fa anna lana risala, na sisi tutawezaje kudai mtume? Sisi tunajua ukweli, haiwezekani mitume, lazima mtume awe mmoja. Ndio siku ile nikawapigia mfano, sote twajua World Cup huwa ni moja. Mwingine anene na mimi na kikombe changu cha World Cup. Kwambia wewe, hey, hakuna vikombe viwili vya World Cup, kikombe ni kimoja. Sasa kimekwenda kwao, la kufanya kukivunda, kukiharibu kile chao, nkumpiga vita yeye. Umeona? Wameshindwa kila mahala, wakaona sasa ilobakia ni hakuna ndia kumwamini, hatuwezi kunyamaza, atatushinda, lilobakia tumpige vita. Kwa nini mimi nikaelezea maelezo haya? Ili tuelewe huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutoka Maka kutaka, wala hakutoka Maka kwamba alikuwa na jeuri au alikuwa na dhulma au waliokuwa Maka walimpiga vita basi tu. Kwa nini mtume awe kwenu asiwe kwetu? Ndio wakaamua kumpiga vita, kufa kupona, lazima huyu tummalize, kwa sababu atatuharibia siasa yetu, atatuharibia mipangilio yetu, atatuharibia chama chetu. Kwa hiyo lazima atolewe hapa. Ndio ikabidi Mtume swalla sallam afanye nini? Atoke. Tuangalie inshallah darasa litakalokuja, Mungu akituweka hai na uzima, sababu nyingine zilomfanya Mtume swalla sallam mpaka akatoka Maka kwenda Madina. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Haya, uliza kwamba wakati wa Mtume kulikuwa na matajiri. Je, wako walikuwa wakisaidia maskini? Naam, sana tena. Wamesaidia sana. Wamesaidia maskini, wamesaidia, wamemsimama na Mtume mpaka Mtume swalla sallam akanena ma dharra Uthman ma fa'alahu ba'da al-yawm. Watu wamejitolea, kujitolea kisawasawa. Watu wamejitolea mpaka akaulizwa umebakisha nini nyumbani? Akasema taraktu lahumullaha wa rasula, nimewaachia Mungu na Mtume, sikuacha chochote, kila nilonacho nyumbani nimekile. Na uelewe hakuna benki hapo, mtu kila kitu kiweka nyumbani kwake. Walikisaidia sana. Kuna matajiri waliosaidia maskini, kuna maskini waliosaidia maskini. Safari moja Mtume alijua na mgeni, akamwambia Rasulullah, mimi sina mtu hapa Madina na nasikia njaa. Mtume swalla sallam akawauliza maswahaba, man yudhifu dhaifa Rasulillah, nani atamchukua mgeni wa Mtume? Sikuwa ni mgeni ameshukia kwa Mtume, lakini ni mgeni ametaka Mtume amfanyie mgeni wake. Yani mtu amekuja hapa, Sheikh, mimi sina pakula, na mimi niseme Sheikh, jamani nini mgeni wa Sheikh? Licha mgeni wa Sheikh, hata wewe Sheikh mwenyewe kufa na ndaa. Tuko sahaba hana chakula, lakini maadamu Mtume amesema huyu ni mgeni wa nani? Wa Mtume, basi mimi ya Rasulullah, mimi nitamtukua. Wewe wajua kwako kumepikwa nini? Sikiliza uzuri. Jamaa akamtukua ule mgeni, wakaenda naye mpaka nyumbani. Mke wangu, naam, kuna nini? Hakuna chochote, hiyo ni chakula cha watoto. Fanya bidii, piga ua watoto walale. Huyu mgeni ni mgeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani watoto wetu wasile chakula alikuwa hawana wao, ni cha watoto. Watoto fanya vyovyote, cheza cheza nao mpaka walale, mgeni wa Mtume asilale na njaa. Haya, sawa, tafanya kama mama wake hawa wa siku hiyo, mwambie mwenyewe amlishe. O Sheikh asilete balaa naye. Kuja Mombasa sasa imekuwa wakatiliwa chakula. Chakula kiloletwa ni kidogo. Chakula kiloletwa, chakula cha watoto wadogo.
Mtakula watu wazima wawili? Mgeni anandaa, fikiria mgeni mpaka amwambia Mtume, mimi ninaandaa, sina mahala pa kwenda kula. Yule bwana akaona hapa, zamani ilikuwa kuna, nikupe mfano mishumaa hii. Unajua mishumaa? Aiwa. Na mimi huu mshumaa uweke hapa tule. Umeketi kwenye mshumaa hula, ule bwana akaudara kwa by mistake, lakini si by mistake, alikusudia auzime ule mshumaa. Ule bwana akajifanya yeye hula, lakini chakula chote umsongezea mgeni. Kamlisha, kamlisha, kala ule mgeni mpaka mgeni akipeleka mkono kwenye sinia hakuna chochote, akaona tumekula pamoja. Kumbe ule mwenyeji hakula hata tonge moja. Asubuhi amekuja kuswali, Mtume swalla sallam amwambia, madha sanatumul bariha, mumefanya nini jana usiku? Akashtuka, ya Rasulullah, kile. Akamwambia, la, Mwenyezi Mungu ameshangaa na mambo yenu mpaka ameteremsha Qur'ani. Akatuambia, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wao wana njaa, lakini maadamu huyu ni mgeni tutampa, mwate ale yeye ashibe. Unaona watu namna walivyokuwa wakisaidiana. Kisha mtu leo aje, yeye si katika wale waliosifu Mwenyezi Mungu, walladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma yutu. Wengine wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim. Wengine ni Mwenyezi Mungu amewasifu walladhina yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina. Yeye hana tabawa udar, yeye hana yuthiruna ala anfusihim, yeye hako katika rabbana ighfir lana, yeye kazi yake Abubakar motoni, Umar motoni, wewe na babako wa sokuwa na adabu. Mungu amewasifu watu watatu. Wengine tabawa udar, walifungulia wendani wao nyumba Madina, ndoni nyumba hii. Masahaba paka wengine wakiwaambia la, mimi sitaki chochote, nionesha soko ni ipi nikafanye kazi. Usinipe nyumba, mimi nionesha soko, mimi nimezoea kazi. Wengine wakawapa watu paka wake, ndo nikuozeshe huyu binti yangu bure. Wengine katika hadithi mpaka mimi na wake zaidi ya wawili, mimi nitamwacha mmoja umuoe wewe. Fikiria namna gani sacrifice. Wengine kuwalisha watu ambao hawana uwezo ni hayo, chakula ni chakula cha watoto wakawapa wao. Wengine hawana lolote, lakini wakasema rabbana ighfir lana, e Mola tusamehe sisi, wal ikhwanina alladhina sabaquna, na ndugu zetu waliotangulia. Wala taj'al fi qulubina, usijalie katika nyoyo zetu ghillan, chuki, lilladhina amanu, kwa yoyote alomwamini Mwenyezi Mungu. Basi we huko katika wote, uko katika kundi gani hilo? Ngalao mimi na wewe hatukuweko katika tabawa udara wal iman. Mimi na wewe hatuna yuthiruna ala anfusihim walau kana. Basi ngatwe katika hawa watatu, rabbana ighfir lana, e Mola tusamehe sisi, wal ikhwanina alladhina sabaquna, na ndugu zetu. Ndugu zetu ni masahaba. Wewe kazi yako kutukana tu. Wallahi kweli asokuwa na adabu humuona kila mtu hana adabu. Ungekuwa wewe una adabu ungemuona Sayyidina Abubakar hana adabu. Ungekuwa wewe una adabu ungemuona Sayyidina Uthmani hana adabu. Ungekuwa wewe una adabu ungemuona Sayyidina Umar hana. Lakini wewe ulipokuwa huna adabu humuona kila mtu hana adabu. Masahaba wa Mtume walijitolea hali ngumu sana. Kisha ataka tuelewe nani aliowataua masahaba wakawa na Mtume? Mbona hakukutaua wewe akakuweka zama za kina Raila? Angekuweka zama za Mtume kama wewe mbora. Wale mpaka walipowekwa zama za Mtume mwenyewe Mwenyezi Mungu ajua. Wewe akakuweka zama hizi za corona. Umekuwa huna raha, ukitoka hucha, ukisahau, ukitaka kuingia msikitini umesahau mask, hucha. Alhamdulillah, watu wamewekwa kwenye zama zizuri, zama tukufu. Wewe umeetwa zama za mafidhuli, taka kufidhulukia watu tu. Maradhi maovu haya yameingia. Mwenyezi Mungu atusalimu salama. Kwa hiyo watu walikisaidiana, lakini leo wallahi masikitiko makubwa. Jana kuna mtu amenipigia simu ananiambia, ustadh, tuna ndugu yetu amekufa, hatuna sanda. Ambia jamani, mimi nimetoa namba zangu kuulizwa mishkili, uwezo wa kusaidia sanda na kusaidia mgonjwa hospitali sina. Watu waona mimi nina chama labda Hunipa kutokea matatizo ustadhi hizi la na siziwi jamiia. Ndugu zangu, kwatakiwa kuweko kama hili ni tatizo. Watu hawana sanda ya kumzika maiti, hawana uwezo, wamekwenda kuulizia sanda 4,000, wao wenyewe maiti wamemuomba wasaidiwe hospitali ashuke. Wasema ustadhi, tunataka kuzika adhuhuri, tumeshindwa. Imefika alasiri, tumeshindwa. Umma kama hunu. Leo kuna watu Mungu amewajalia husaidia mpaka michango ya siasa, takwenda kupiga debe wataitolea. Huyu maiti ataka kuzikwa, hapati Muislamu wa kumsaidia. Ni muhimu hapa Shibu kuwe na kitengo pia, ziwekwe sanda, yoyote atakaye kushindwa sanda, hatutaki senti, mtu aete sanda hii khalas. Kitokea mtu maskini, jamaa, kuna mtu amekufa hajulikani, sanda hii angalau kumepatikana sanda kustiriwa, hata kama mbafuta moya hazitapatikana tatu. Wallahi limenionyesha kwamba kuna watu kumbe wapata shida jamanini, kuna watu wapata shida, na hii sijui hizi zama za Kiislamu. Haya, Mwenyezi Mungu atusalim salama. Pole, kuna swala utauliza kesho inshallah. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Adhani na iqama.